Katika eneo hilo. Tayari wakazi katika eneo la Kabwodhe wanakumbwa na mafuriko wakitaka suluhu ya kudumu kupatikana. Mwanahabari wetu Laban Shikokoti na taarifa zaidi.
Na hii maji hata kuna kitu naweza fanya.
Kabwodhe, Kisumu.
Kila mara ikikuja inatuangamiza tu hivi.
Familia takriban 200 katika eneo hili zinakumbwa na hofu ya mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu na hata kuvamiwa na wanyama hatari wakiwemo nyoka baada ya mvua ya siku 2 kunyesha na kusababisha mafuriko katika kijiji hiki ambacho kipo kilomita chache kutoka ziwa Victoria.
Na hii nyoka iko juzi, nyoka naingia mpaka kwa nyumba.
River Nyamasaria. Kuna mahali imepasukia hapa inaitwa Aleura. Imepasuka kubwa, ndio sababu hii maji yote inarudi pande hii. Sasa inafaa ichimbiwe mtaro ile inaipeleka direct kwa bahari.
Na hakuna mahali penye maji inajaa na hakuna mahali penye maji inaweza kuingia nayo ikimbie iende baharini.
Huenda hali ikawa mbaya zaidi kadri mvua inapoendelea kunyesha katika sehemu hii, wakazi wakitaka ujenzi wa kuta kando ya mito kufanywa mara moja katika eneo hili, vilevile kusafisha mitaro iliyozibwa.
This water is disturbing us because it doesn't have a pathway. Let us give it a pathway. Once we finish with the pathway, all the other things, when the water has reduced somewhere in January, we can now build the dikes, 4 broken dikes, and I'm sure there are more now.
Sasa this time round hatutaki blankets, hatutaki chakula. Waangalie vile wanaweza chimba hii maji iende kwa lake direct.
Hata hivyo, meneja wa jiji la Kisumu Abala Wanga amewataka wakazi kuwa na subira, kwani serikali ya kaunti imeweka mikakati ya kuwahamisha waathiriwa wa mafuriko hadi maeneo salama, huku ikitafuta suluhu ya kudumu.
Get to Nanga School so that we send our disaster team there. We are going to do medical, we are going to provide medical services. We are going to appeal to the community to bring food, and we are going to appeal for shelter, blankets and mattresses.
Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.